Ndio nilijua matako makubwa makubwa, matako makubwa makubwa, kumbe zinasaidia. Tulikuwa tunaambia Mama Sifuna ako na matako makubwa makubwa ambayo hasaidii, kumbe zilibeba Raf live on camera. Okay, if you're watching this video for the first time, kindly just subscribe, subscribe. Unajua ukisubscribe hiyo jumbe itafikia watu wengi zaidi zaidi. Like this video. Kwani sasa kulike pia ni data sure. Like, just like something. Ni data. Hey! Unajua unaweza pata mtu ako na time ya kuwatch lakini ya kusubscribe hana. Hey, jamani Mungu, Mungu, Mungu usifanye jambo. Okay. Jana nilishangaa. Jana nilishangaa. Hadi nikakaa chini nikafikiria, nikiangalia, nikajiuliza, ni huyu ni yule Mama Raf ama ni mwingine? Huyu ni yule Mama Raf alikuwa na kitamba nyekundu akitoa kwa mfuko yake akibeba hivi mtu anakuwa mwenda wazimu. Ni yeye ama nani? Tena nikajiuliza, ni hii ni yule Mama Sifuna? Huyu ni yule Mama Sifuna alipiga Raf risasi? Eh? Nilijiuliza mambo mengi sana. Tena nikakuja nikajiuliza, nikakumbuka venye yule mama anaitwaje? Yule chief aliletea mama Sifuna kijana mwingine. Akaenda na yeye kwa maji mchana, kijana akapotea kwa maji na yule mganga. Tena nakuja najiuliza, nini yule mamake Sifuna ambaye walinyonyesha nyoka? Nikasema kumbe dunia ni dunia, dunia inabadilika. Jana nilishangaa. Yaani pale ile msituni yote wakina Raf alikuwa anatembea, wanatafuta barabara tu ya kupanda gari, ama walikuwa wanatafuta nini? Hao watu wamezunguka. Sasa nikakuja nikajiuliza, ile nyumba yake Raf yule, ile nyumba ni nzuri, ni pale ndio wanasikia mashetani wanaongea na usiku ama ni wapi? Na where is Sifuna na Eric? Kama wako kwa pastor wako shape safe, hakuna shida. Lakini kitu naomba, mimi najua always God always win. Hakuna kitu itafanyikia mama yake Raf. Na natamani kuona mama yake Raf, haki ya Mungu. Inamaanisha huyu mganga ndiye anafanya kila jambo. Lakini jana kiliumana na nilifurahi. Mimi nilifurahi. Alafu nasikia mtu anasema pale kwa comment ati vitu za spirit, vitu za spirit huwezi record. Those people are acting. Shame on you, pambavu. Mtu alikuwa anasema hivyo. Ati Raf is acting. Raf is acting. Ati vitu za spiritual huwezi record. Wengine wana roho mbaya. Roho mbaya kama roho ya Mark. Shindwe katika jina la Mungu. Sasa mimi nilifurahi sana venye mganga amekimbia live on camera. Amekimbia, alikimbia, alisikia tu jina ya sauti ya mtume. Nataka kujua jina ya huyu mtume yake. Lakini yule mtume is very dangerous. Mimi najua huyo mganga hataweza. Kila mahali anaenda anapatana na yeye. Kila mahali anaenda anapatana na yeye. Lakini huyu mtume amependa Raf. Amempenda. Hadi Mama Sifuna abebe Raf kwa mgongo. Hey, ilikuwa kazi jana. Jana. Jana ilikuwa kazi. Jana ilikuwa kazi. Hadi mtu anauliza, sasa director, huyu mtume ametoka wapi? Raf is just pretending anataka pesa. Huyu jamaa alinikasirisha. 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 Otherwise, if you're watching this video for the first time, kindly I'm just requesting you with a quick reminder, just subscribe this YouTube channel so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Simeon Kojwang. Simeon Kojwang. Mawudo Jwang, Ja Ojwang. Simeon Kojwang.
TV.